Baada ya klabu ya Yanga kuweza kujipa asilimia 90 mpaka 100 ya kuweza kusajiliwa kwa Clatous Chota Chama, basi bwana, unaambiwa wakaamua kutengeneza ile run-up ya kikosi cha klabu ya wananchi kwa mwaka 2024 mwaka 2025 katika eneo la ushambuliaji, huku mambo unaambiwaje, yani vile kama watakavyoweza kumwona Pacome Zouzoua akiwa katika nafasi yake ya kuweza kusaidizana na Khalid Aucho, lakini mbele kama kawaida Clatous Chota Chama, Aziz Ki, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli, lakini kule mwishoni kama unavyozidi kumwona Prince Mpumelelo Dube, kwa sababu mpaka muda huu klabu ya wanayanga wamezidi kujihakikishia na kujipa imani kwamba kutokana pia na zile tesi ambazo zimekuwa na asilimia kubwa ya kuweza kufanikiwa kuanzia kwa Clatous Chota Chama, lakini pia na Prince Dube. Hivyo katika eneo la ushambuliaji, katika wale wachezaji sita ambao wanazidi kuiongoza safu ya ushambuliaji, yani huku tukianza na Pacome, Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Aziz Ki, Pacome Zouzoua akiweza kusaidizana pia na Clatous Chota Chama kwa juu, lakini huku striker bull striker Zela Kofose Prince Dube kama kawaida akiweza kuangalia kabisa nafasi pekee ya kuweza kucheka na nyavu. Basi bila shaka ndo vile ambavyo nafikiri kikosi cha mwaka 2024 mwaka 2025 kwa upande wa klabu ya wananchi, huku wachezaji ambao wameweza kuongezeka hapo ni Prince Dube na Clatous Chota Chama, ambapo ni furaha tele kuweza kuona yani kama mtanange ndio utakopo jinsi upo hivyo, yani Chama, Aziz Ki, Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, Khalid Aucho na Prince Dube. Bila shaka itakuwa ni kikosi bora na kikosi ambacho watu wengi sana wataumizwa na kulizwa na aina ya uchezaji wa watu wa design hiyo. Basi cha msingi ni tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini usisahau kuweza kushow love, kuzidi kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu pendwa ya Hatuboy Media and this is how we do. My name is King Misha, tukutane next time. See you. Ciao.